Bwana, kama ulisikia jana zile story ambazo zilikuwa zina trend sana kuhusiana na Rayvanny kuiba nyimbo ya dogo moja ambayo yuko Iringa, na jana Rayvanny alifunguka kuhusiana na hiyo issue. Lakini leo tumembamba dogo ambaye ndo inasemekana ameibiwa ngoma na Rayvanny. Sasa nataka tujue, Rayvanny alisema ngoma ni ya kwake, alikuwa tayari ashaitunga karibia miaka 4, lakini anasema kwamba dogo ametoa ngoma mwaka jana. Dogo atupe majibu kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Dogo, mambo vipi?
Yeah, I'm fresh.
Maka, Mjitambulishe kwa Watanzania wakufahamu nani?
Yani niko fresh. Kwa jina la sanaa natumia Liza Stadia, ila kwa majina ambayo wamenipa wazazi wangu naitwa Lizaki Alois Jimmy Msigala hivyo.
Okay, Jimmy Msigala. Hii issue ambayo inaendelea, hebu tuweke sawa kidogo. Wewe na Rayvanny, kitu gani ambacho kinaendelea? Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Kufikia hatua kusema kwamba amekuibia nyimbo na nini, hem tuwaweke wazi wa Tanzania wajue what's going on.
Kwanza issue imenifikia muda ambao mimi nilikuwa sijui kama hii issue inaweza ikatokea.
Okay.
Mimi nimeanza kuhustle kitambo sana. Nadhani nikuwepo na Bro Rayvanny tunahustle pamoja. Harakati za mziki kila mmoja na nafasi yake. Na bro nilikuwa namkubali sana sana kwa sababu ilikuwa ni 2013 kama sikosei, yes. Bro nilikuwa nakutana naye, napiga naye story, napenda kumuuliza vitu. Bro, hiki kitu kizuri sana. Lakini ile kazi alivyokuwa ameifanya inaogopa, ambayo sasa ndio hii sasa leo sasa nimekuja kuibuka. Lei alikuwa nilijua kwamba Ray labda hana time nayo. Umeona? Kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza. Unaona? Na nilikuwa naipenda. Nikaona Ray vipi? Ngoja hii kazi. Kwa nilivyokuwa nimepata nafasi ya kuisikiliza na kuichukua yote kama ilivyo, nikasema sawa. Nikarudi mkoa. Nikafika mkoa, kama unavyojua mkoa ukiwa una kitu ambacho watu wanakipenda, lazima watake kufanya kazi na wewe. Mimi nikafika na mimi kwenye maeneo yangu ya kujidai ya studio ili niweze kumuelezea producer, nikamwambia asikiliza, hapa kuna mzigo inabidi tufanye. Kweli akanisikiliza idea, tukafanya.
Mkafanya kazi.
Nikafanya.
Kabla kuendelea kidogo, hii nyimbo ilikuwa ni ya Rayvanny au ya kwako?
Ukweli ni kwamba hii nyimbo sio ya kwangu. Nyimbo ni ya Rayvanny, ambapo kwa sababu nilisikia, kwa sababu Rayvanny nilikuwa nipo karibu naye kipindi bado naye hajafika nafasi ambayo amefika leo. Kwa ile nafasi nilivyoona Ray muda unazidi kwenda, alafu mbona kazi haiachii kama vile hana time nayo, nikasema basi hii kazi mimi naichukua. Na sikutegemea kama leo yanaweza kafika hapa, umeona, ndio hivyo.
Okay, sasa zile story kwamba Rayvanny kaniibia nyimbo ilikujaje na wakati huo ulikuwa unajua nyimbo ni ya Rayvanny?
Hii mimi sijazungumzia popote. Nadhani kuiba nyimbo kuna watu, mimi na mashabiki zangu ambao ni wachache hawamfikii Rayvanny. Lakini kwa kuwa kazi yangu mimi nilikuwa nimeupload muda mrefu. Mimi audio nimefanya 2014, nimeachia video 2016, 2017 ndiko nika-upload kwenye YouTube. So ikawa ni kitu ambacho mimi nimeachia sasa kinaenda. Kwa hiyo wale wachache ambao wameweza kuangalia ndio wameweza kupaza sauti hii hapa. Kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa huko sijui chochote kinachoendelea. Umeona? Sasa nilivyokuwa nimesikia kwamba leo kafanya ngoma, kafanya watu sawa ambao wananijua sasa mimi ambao wamesikiliza sasa kazi yangu. Liza, ngoma yako amefanya Ray. Umemuuzia nini? Nikamwambia bwana Ray hawezi kufanya kazi yangu, yule ni msanii mkubwa unajua. Hawezi kufanya kazi yangu. Sasa mimi ile bwana naogopa. Mimi nikavunga.
Ukakausha.
Nikakausha nikasema sawa muziki. Sasa nikawa sijui kinachoendelea.
So huu ni moto.
Sasa mimi nilipata moto kwa sababu nilivimba kichwa. Nilivimba kichwa. Kwa sababu nikaona inakuwaje? Sasa nikaona sasa hapo ukweli hapo kinachotakiwa watu wajue. Isiwe ni kitu kinacholeta shida kwa bro wangu ambaye namkubali mimi ni shabiki yake mkubwa, ikiwa na yeye anajua kwamba dogo nilikuwa napambana toka kitambo hicho.
Okay, sawa. Na wakati unaitoa hii ngoma ya Naogopa na wewe umeandika vile vile Naogopa. Kwa nini hukutoa taarifa kwa Rayvanny kwamba umwambie bwana hii ngoma mimi naitoa bwana, ile ngoma ni ya kwako lakini bwana mimi naiachia?
Na kipindi kile sasa muda ambao nimeenda mimi mkoa, mawasiliano na mimi na Ray hayakuwa karibu. Ule umbali wa mimi na Ray na mimi kutokuwepo hewani kwa muda mrefu ikanifanya kwamba Ray nisimtaarifu. Kwa hiyo nikiamini kabisa kwamba Ray hii kazi kwanza ana time nayo, kwa sababu ni mtu ambaye anajua Ray ana talent kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa naamini kwamba vile alikuwa ananipa tu kama ni vitu ambavyo anavyo. Kwa hivyo
Okay, sawa. Jana niliongea na Rayvanny akasema huyu dogo kama ataendelea kuongea mambo hayo, mimi nitamfunga, nitamshitaki. Na huenda ana ngoma zangu zingine zaidi anaogopa. Unasemaje kuhusiana na hili?
ni kweli ilikuwa inatakiwa azungumze hivyo leo, kwa sababu sikujua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ambacho kimetrend mpaka kumfikia yeye kufanya awe vile, umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima azungumze hivyo. Bro, nafasi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo haikutakiwa ianzie hapa kwa mimi ambaye Sikusema kitu chochote na mimi sikuanzisha hizi kitu, unaona. Hii kitu imekuja. Kwa hiyo kama imekuja, mimi nikawa najifuata, mimi niko mkoa. Nikasema basi poa, ngoja niondoke hapa, nipande gari mpaka wapi? Mjini.
Okay.
Nimfuate Ray, nimwambie bro, tulia. Issue nimeifanya kwa kuwa ulikuwa hujui na pengine ulikuwa hujaiona. Mdogo wako nilifanya kile kitambo ambapo nilikuwa najua bro wangu nafanya. Sikuzingatia kwamba leo inaweza katokea haya. Naomba nisamee bro wangu, tuendelee na maisha mengine.
Okay, ushaongea na Rayvanny tayari kuhusiana na hiki au ndo unaongea naye sasa kupitia interview?
Hapana, Ray nimejaribu kumtafuta. Nilivyomtafuta nimekutana naye, nikamwomba radhi, bro, naomba nisamee mdogo wako. Nilifanya kile kitu sikujua kama leo kinaweza kikafikia hapa, halafu pia sikutegemea kama kuna siku bro unaweza ukakiachia hiki kitu. Umekuja umekiachia, mimi naanza kupata shida, nashindwa kujiweka kwamba kuna watu walikuwa wanajua ile kazi ni kazi yangu. Umeona? Ukweli kwamba ile ilikuwa sio kazi yangu, ilikuwa ni kazi ya Ray. Na kwa sababu Ray nilikuwa nipo karibu naye, nikasema bro, hiki kitu nimekipenda, nilifanya mimi kama mimi kwa mapenzi yangu, kwa sababu kile kitu kilikuwa kizuri, na ndio maana mpaka leo kimekutoka kimekuwa kitu kizuri, kwa sababu nilikuwa nakipenda na kilikuwa kipo ndani yangu. Nikasema hiki kitu nakifanya, nilikifanya.
Okay, sawa. Hebu mwambie Rayvanny maneno mawili pamoja na wasanii wadogo ambao wana tabia kama hii. Lakini pia umwambie Rayvanny. Tuanze na wasanii wadogo ambao wana tabia kama hii, alafu tuongee na Rayvanny hapa kupitia Bongo5. Tuanze na wasanii wadogo.
Unajua tunapokuwa kwenye hustle kuna mambo mengi. Tunakutana na watu wengi. Kila mtu anavyokuwa na hustle anakutana na vitu vyake, anakutana na wasanii tofauti tofauti. Kuna yupo atakayetoboa na mwingine atabaki, aliyebaki anabaki na kitu gani cha mtu ambaye ametoboa.
Okay.
Unajua kwa sababu pale kunakuwa mna share idea. Kwa hiyo kama kuna kuwa kumetokea hivyo, tuwekane wazi. Yaani kwamba wewe ambaye sasa umekutana na okay, nazungumza. Wewe umekutana na Liza Stadia leo ambao mimi sasa natoboa. Wewe kama tulikuwa tunafanya mazoezi wote, ulikuwa unajua kazi yangu, ulikuwa unajua jinsi ninavyoandika, unasikia vitu vyangu na unapata idea zangu. Basi kama unaona kuna idea yako, idea yangu mimi ilikuwa ni kali, nicheke ili mambo yasitokee kama hivi kuonekana mtu mmoja ni mbaya.
Mwambie Rayvanny kitu.
Bro, kwanza nakukubali. Mimi nimekuwa ni shabiki wako kitambo, nadhani unaelewa bro wangu. Naomba nisamee mdogo wako kwa sababu hichi kitu nimefanya kwa sababu ya love ya kwako, jinsi ninavyokukubali bro wangu. Najua wewe ndo kila kitu wa kunisupport mimi kwenye kazi zangu baadaye nitakapokuwa nafanikiwa. Kama nitakuja, unajua vitu bwana vinakujaga, unajua mashabiki wa Ray wamenimind, wanaweza kama kwamba dogo nini na nini, unajua, na wadau pia. Naomba msamehe, hii kazi ilikuwa ni ya Ray, ila bado mimi naendelea kufanya kazi.
Okay, sasa unaenda kuifuta au tunaiacha pale pale?
Kwa kweli kwa sababu hii nilifanya kwa love. Hii ni cover, mimi nazungumzia ni cover. Bro, nimemwomba kwamba bro niache hii nifanye kama nilikuwa nimefanya cover official ambayo ndio nimeachia wewe bro.
Okay, asante sana.
Yeah.
Tunashukuru sana mzee. Hivi unatoka Iringa?
Asante bro.
Mzaliwa Iringa?
Ya, natokea ni mzaliwa wa Njombe. Kwa ila harakati ndo zinaendelea kama hivi, bado hatujafikia.
Au sio?
Yes.
Karibu mjini.
Asante.
Kuna kesi ambayo ina sasa hivi ni issue ambayo inazungumzika sana mitandaoni kuhusiana na ngoma yetu ya Naogopa. Ni watu wanaizungumzia sana. Kuna dogo ambaye anatokea Iringa analalamika kwamba Rayvanny tumeiba ngoma yetu Naogopa.
Mimi nafikiri kwanza, mimi nafikiri hata serikali pia ingetusaidia kwenye hili kwa sababu sasa inakuwa too much. Watu wamekuwa wanataka sana attention kupitia watu. Ujue mimi nimeaso so chini ya miaka 6, 7, 8 huko. Nateseka sana kuipata nafasi ambayo niko nayo sasa hivi. Kwa sababu inauma kuonekana kazi yako mwenyewe afu umeiba. Afu kitu kingine pia kuonekana unamuibia msanii ambaye chipukizi, anatafuta nafasi, anaanza, inauma kwa sababu naye mwenyewe ana ndugu zake, pengine yeye hajawaambia. Lakini wenyewe wanajua wimbo wake, wanaona mbona Rayvanny anafanya hivi kwa mdogo wetu, mbona Rayvanny anafanya hivi kwa kijana wetu. Mimi siwezi kuchukua wimbo mzee. Yaani ubongo wangu bado ni mchanga sana, yani nishasema ubongo wangu unalia nga, nga, bado mdogo, yani nina vitu vingi sana vya kufanya kwenye muziki. Hapa naweza nikaandika hata nyimbo 100. Unanielewa sijui? Yaani mimi eti nichukue nikae nikusikilize, eti nichukue mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, namaliza nyimbo na rekodi kabisa, natia harmony na utoa. Hapana, hiyo yani hiyo hata itokee vipi? Kwa kinachokuja kutokea ni kwamba inauma, lakini pia nitoe ushauri pia kwa wasanii. Hakunaga njia ya mkato ya mafanikio. Hakunaga. Yaani kwamba unahisi ukasema Rayvanny nimemwibia wimbo, nataka niende anilipe milioni 700, nilipe bilioni, unajua mimi nitakupa bilioni. Kiru. Yaani uende mahakamani, sawa. Lakini hamnaga shortcut bro. Kwa sababu utachukua wimbo wangu, sawa utaimba watu wataupenda. Wewe utaimba tena upi mwingine?
Kwa sababu mimi nimeanza kwetu, nikatoa Kijuso, nikatoa Salome, nikatoa nyimbo zangu zote nilizozitoa. Katika nyimbo zangu zote nilizozitoa leo hii nije niibe wimbo. No, siwezi fanya huo upumbavu. Naogopa ni wimbo wangu, ni utunzi wangu, kila kitu nimekiandika mwenyewe. Nafikiri hata udogo aliko huko yeye anajua. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wanaoamini kwamba Rayvanny kaiba wimbo, Rayvanny bado ubongo wake ni mdogo. Yaani ndo huko kwanza hospitali, wenyewe hujatuja jina bado. Yaani ni mchanga, kama ni mtoto katoka kuzaliwa. Ubongo wangu bado unafanya sana kazi.
Hii kesi ya wasanii wakubwa kubambikiwa kuiba nyimbo za watu, kuchukua sample, kusample beats hivyo, kama tunavyoona ngoma ya Diamond Babalao, tukaja kuona Uno ya Harmonize, sasa hivi tunaangalia Naogopa.
Sasa ni tofauti. Kuna kesi ya kukopi na kupaste na kuna kesi ya kuonekana umesample. Hivyo ni vitu vile tofauti.
Yeah, sure.
Wimbo wangu mimi na ule dogo alichokiimba, yani yeye kauchukua kauimba vile vile kama ambavyo wimbo wangu upo. Umeelewa sijui? Kwa hata mtu akisikiza anaona kabisa ni kile kile kinachoimbwa.
Na kwa nini ulifikiria kutoa na wakati yeye tayari mwaka mmoja ulikuwa
Mimi sijui, sikujua hata kama huo wimbo upo. Nimeuona mimi baada ya kuona ndo nimechangaa kwa sababu mimi sijauona hata sijajua hata kama kuna huo wimbo. Nimekuja kuona saizi wimbo wangu nishautoa ndo naona ha, mbona kaimba vile vile na ni mwaka mmoja umetoka. Sasa mimi siwezi kuwa surprised kwa sababu najua wimbo wangu ni wa muda na version ya kwanza watu walikopo nayo ishavujaga, kuna baadhi ya watu walikopo nayo. Na ni dogo wa Iringa, maana ni njia hiyo hiyo.
moja?
Anawajua wenzake huko huko wimbo walikotoa. Na anaweza kawa na hiyo tu, anaweza kawa na nyimbo zangu zingine nyingi. Kwa sababu nyimbo zangu mimi ni nyingi ambazo hazikutokaga.
Okay. Hii kama ikitokea na nyimbo zako nyingi na anasubiri kwamba utoe ngoma na yeye atoe na
Nitamweka ndani. Hiyo moja ningeweza kwenda kwa sababu hata sasa naweza nikaenda kumshtaki. Sasa hizi ninavyoongea na wewe, naweza nikaenda kumshtaki kwa sababu na ushahidi wa vitu vote, watu wote wapo, na kama ananiona hapa nitamshtaki. Lakini najua ana hela ya kunilipa, yeye mwenyewe bado ana aso. Ila nikisema nimweke yule, ndugu zake watapata tabu. Yaani siwezi fanya mambo yake kwa sababu mimi najua yeye anahangaika. Ila siwezi kufanya vitu hivyo. Ila sasa kinachokuja kutokea ni kwamba ifike time wawe na respect, ifike time waheshimu kwamba huyu, ujue unapoona Rayvanny usimwaze Rayvanny. Hapo unaongelea timu ya watu wengi ambao wapo na Rayvanny. Hawawezi kukubalia utoto unaotokea. Ofisi mimi nakuja juu, wewe tu nakwambia jamani, huyu mwingine naye ndo anahangaika. Tuachane naye. Unanielewa sijui? Kwa sababu mimi niko na watu ambao wanaweka hela zao. Wanaongelea hela nyingi bro.